Unaona bwana? Kwa hiyo Faisal aliua mnyama kihaki kabisa. Sasa unajua sisi tuna kawaida moja. Kila mchezaji wa kigeni akija lazima mbutue huyu bwana. Ukija Mayele lazima muoshe, amemwasha nani anayekataa? Kwenye ngao ya jamii tumewakanda hapa Mayele. Aziz Ki mita 200 imo. Manula alijaribu kudaivu ile mpaka mbavu nasikia mbili zimeteguka, ndo akaenda kujitonesha juzi kule, akikumbuka ule mgoli wa Aziz Ki hapa mama, akaona msiba utanikuta mimi. Aka naye mwenyewe kwanza salamu ameziona. Juzi juzi tulivyocheza na kile kitoto kilichovunja nazi pale kile kikagera kile. Sasa hebu angalia ile blockbuster goli la pili la Aziz Ki lile. Baba mita 200 imo. Baba mpaka mtaalamu mmoja nilikuwa naongea naye anakuambia goli hili ukienda kupima kwenye mzani hakuna mzani ambao unaweza kubeba goli hili. Nikamuuliza hivi, kwa mfano ingepitiliza kwenye nyavu ule mpira ungekuwa wapi? Yaani ule mpira kama ungepitiliza kwenye zile nyavu watu wangeuona chalizo ukiitafuta nani Morogoro huko. Kwa unaona jinsi gani Manula sasa alivyoona hey, atakuja kuniua. Sasa ameamua kusanda, amemwachia Kakolanya. Sasa siku zote wahenga nasema sidhani kama kinyago ulichochonga wewe mwenyewe kinaweza kukutisha. Hivi yule Kakolanya yule sasa ametoka Yanga. Sasa sana kakinyago nikoweka nyumbani mimi mwenyewe, alafu naomba hivi unanitisha kweli? Baba subiri dakika 90. Baba mimi namkunguta mbili, nataka nitangaze ubingwa nikihesabu na pointi zake msimu uliopita. Nimembatua mzunguko wa kwanza sare, mzunguko wa pili sare, lakini nikamgonga kwenye nusu finali pale Mwanza. Sasa nimeenda kutangaza kombe la Golden Leaf nikihesabu pointi hizi za kwake. Sasa msimu huu wa 2022-23 nataka niende nikatangaza ubingwa nikihesabu na pointi zangu ngapi? 4. Hiyo atake asitake lazima afe. Na huyu simwachi leo. Yaani leo akitoka pepe nimeona kachua mbili. Kuna michuano mingine nakutana naye kwenye fainali ya Azam Federation. Huko nako lazima nimkande huyu achomoki, tunasema kwa Mkapa si umamunu. Baba, ukiangalia hata mwenyewe kwa haraka haraka, kesi za Yanga ziko nyingi kwamba sisi tunajiamini na kikosi tulichokuwa nacho. Kama uamini, subiri uone ninavyomgaragaza leo. Hatoki si huma na mpiga palakata katumba. Yanga 2 Simbilisi buyu. Kama uamini utashuhudia mwenyewe. Dakika 90 hawamalizi, watu watapagaraganyika, wataondoka zao. Mimi nitakwenda kule nitakuwa nishampelekea salamu nani yule? Rivers. Rivers leo nampelekea salamu kwamba Blaza toto toto tundo na kuja huko kwa kasi ajabu, kwa nguvu ya ajabu, kwa kasi mpya. Yule nitakwenda kumuuliza na yeye, kila bubingwa ulinitoa kwa uwezo wako au ulinitoa kwa bahati mbaya? Yule naenda kumuuliza, naenda kumkanda kule, nakuja na mkanda na hapa na ingia nusu finali. Na kwenda zangu kwenda kumning'iniza nani? Singida Big Star, huko ndo kwenda kutangaza ubingwa. Lakini cha umuhimu nataka ninyamazishe huyu anayepiga kelele, anasema Baleke yuko vizuri, anasema kosi. Kwa leo tukubaliane jamani, tunakwenda kukutana na watoto wa Mudi wakiwa wako vizuri, wakiwa na timu bora, wakiwa na Baleke wao mzuri, wakiwa na Chama yuko mzuri. Ila naomba waandishi wa habari wasije kabadilisha kauli wakasema nimepiga kibonde, maana achelewi Yanga apiga kibonde. Mimi nakwenda kupiga mtu alokuwa na akili timamu, aliyetimia kuanzia uongozi, management, wachezaji, yani ameenea kila idara. Huyu ndo mimi nakuaga size yangu. Kama mnakumbukumbu, walisema Monasiri yuko vizuri. Nilichomfanya hapa nyinyi mnakumbuka, tatu tulicheza kwenye uwanja ambao ulikuwa umejaa maji, mitope, mpaka nikasema kwamba hii picha linaitwa the headway, lakini mtu kafa. Kwa hiyo sasa huyu sasa liwe jua iwe mvua, nimeona leo kuna kimvua mvua, hizi zote zinaitwa baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa akae na kwenda kumnyoa. Kuna ule msemo ambao tunautumiaga Yanga kwamba ukiona manyoya ujue kaliwa. Sasa huyu nakwenda kumnyoa, naenda kumdufua huyu. Pointi tatu muhimu kwangu mimi jamani, nataka nitangaze ubingwa mimi. Ebo
Hii unaiona hii? Hii nini?
hii mimi hii
Bakora! Subiri kwanza, hii nini? Bakora! Ngoja, hii nini?
Namjibie bakora.
ngoja, kwa kule nyumbani tunaita sonso, yani ya kupopolea maembe. Sasa ili sonso lake ili baada ya dakika 90 atakuja kuliacha. Alafu niwaambie kitu kimoja, mpira wa miguu unakataza kuingia na fimbo. Haya mabwana haya mafimbo fimbo yao, baada ya kuwadufua wataanza kutumia fimbo zao kuwachapa wenzao.
Huyo babu kilema.
Mimi na uhakika kabisa hili gongo lake sijui kisonso hiki, mimi najua akipita pale mlangoni atakwenda kuwacha pale pale. Bwana, uwanja Benjamin Mkapa au viwanja vyote vya Tanzania popote wanaruhusu kuingia na vuvuzela tu.
Haya masonzo masonzo kama haya ataenda kuyaacha getini baba.
Anamaanisha nataka kupopoe leo.
Nani huyu bwana mfungaji nani? Bwana mimi simuoni. Nani?
Chama
Bwana, yule Chama wanamuitaga mwamba wa Lusaka. Leo ataonekana mwamba kutoka Dodoma tu yule. Huyo Baleke kama nilivyosema kwamba mimi nikiwa rais wa wote Tanzania, huyo Baleke akinifunga hata goli la offside, lio limekubaliwa, lio limekataliwa. Mpira baada ya kuisha, naomba kila mwana Simba ndai 20,000 20. Baleke nimesema dakika 90 baba tukutane kule.
watakuja bwana.
Mpaka dakika 90 mida saa moja moja. Yaani ukituona hapa uwanjani njano na kijani tu. Hawa wenye nguo kama za nyanya za gengeni hao hawataonekana hapa. Hao wasindikizaji. Sasa we muulize kwanza anagombea nini? We muulize anagombea nini? Muulize anagombea nini? Ngoja, we muulize mwenyewe anagombea nini? Baba, ligi shaisha hii. Ngoja niwanyong'onyeshe kidogo. Ngoja niwanyong'onyeshe. Niwanyong'onyeshe. Jamani wanyong'onyeshe. Jamani sikilizeni. Sikilizeni. Ndio ujue kabisa hawa wanywa mkangafu hawa. Baba, ligi imeisha. Na kupigia kwa haraka haraka hesabu. Mechi ya mwisho ambayo nimecheza mimi dhidi ya Kagera wavunja nazi kule, nimemzidi pointi 8. Ina maana mpaka sasa nina pointi 68. Kipindi hicho yeye ana pointi 60. Sawa eh? Tunakuja kukutana na hawa watoto wa Mudi hawa. Na kuja kumdufua hapa. Na kuwa na pointi 61. Sawa? Yeye anakuwa na pointi ngapi? Pointi 60 zile zile. Na kuwa namzidi pointi ngapi? 11. Tunasimama. Na kwenda kumfuata Rivers nikiwa namzidi pointi 11. Na kwenda kumfuata Rivers. Namdufua kwa nakuja namdufua na hapa. Baada hapo namfuata Singida Big Star. Na kwenda na mganga yule. Na kuwa na pointi 70 na ngapi? 71. Yeye anakuwa na pointi ngapi? 60. 60 zile zile. Akienda hata akishinda kule atakuwa na pointi ngapi? 60 na ngapi? 63. Mimi nakuwa na pointi 70 na ngapi? 74. Bado michezo mingapi mingapi? Mitatu mitatu. Mitatu mitatu, ina maana hata akienda akishinda anakuwa na pointi 70 na ngapi? 72. 72. Anakuwa na 72. Sawa? 72. Hiyo 72 kipindi hicho mimi nishampiga yule nani yule? Singida Big Star. Mimi na 70 na ngapi? 74. Sasa na maana yeye huko kashamaliza michezo anakuwa na 70 ngao, ana 71. Mimi sijamaliza hata michezo na 74. Baba hata akishinda mechi zote amzidi pointi hizi mbili. Ina maana pointi tatu nani michezo mitatu ambayo inabakia mbele yangu kule. Mimi naenda nazoa zile pointi tatu. Yaani sielewi zile pointi 9 ni mgee nani? Ni mgee mwenyewe. Maana kwangu mimi zitakuwa hazina hata kazi. Mimi mechi ya kwenda kumaliza msimu huu ni kwenda kumaliza na Singida, na ndio maana huyu namtaka kwa udi na uvumba na mali nichukue pointi 3 muhimu. Hakika kwa Mkapa si umamunu kama uamini. Subirieni dakika 90 uone ninavyomdufua huyu.
Bwana Kigelegele.